Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kwa namna ya pekee kukualika tena katika mfululizo wa masomo yetu mazuri katika juma letu makini la Roho ya Unabii. Na kwa hivyo somo letu la leo lina kichwa kinachosema Unabii watimia. Unabii watimia. Somo letu hili limejengwa katika sura ile ya 22 katika kitabu chetu kizuri cha Pambano Kuu. Na kwa hivyo yako mambo mazuri ambayo Bwana ametuandalia na Bwana ameniandalia pia, anahitaji kutufundisha pamoja. Na kwa hivyo kabla ya kuendelea zaidi, ni kualike rafiki tupate nafasi ya kuomba. Tuombe. Mungu mkuu mtakatifu, asante kwa somo zuri ulilotuandalia katika wasaa huu. Tunakwenda kutafakari. Bwana, tunaalika Roho yako Mtakatifu atufundishe, atuongoze, tulielewe, tuwe karibu nawe, kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Sikia, anaanza kwa kusema mwandishi ya kwamba muda ulipopita. Sikiliza, kichwa chetu cha somo kinasema unabii watimia. Unabii watimia. Anaanza kwa kusema muda ulipopita ambao ujio wa Bwana ulikuwa umetarajiwa kwanza, majira ya kuchipua ya mwaka 1844. Sikiza historia hii mpendwa. Anaendelea anasema, wale waliokuwa wametazamia kwa imani ujio wake kwa kipindi fulani walipatwa na mashaka na kutokuwa na hakika, wakati ambapo ulimwengu uliwaona kama watu ambao wameshindwa vibaya. Anasema na kuthibitika kuwa walikuwa wameamini uongo. Chanzo cha faraja yao bado kilikuwa ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii ndio ilikuwa faraja yao, pamoja na changamoto zote hizo na dhihaka walizozipata watu hawa. Anaendelea anasema, wengi wao waliendelea kuchunguza maandiko wakipima upya ushahidi wa imani yao na kujifunza kwa makini unabii ili wapate nuru zaidi. Ushuhuda wa Biblia uliounga mkono msimamo wao ulionekana kuwa wazi na hitimivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema, dalili ambazo zisingeweza kukosewa zilielekeza kwa ujio wa Kristo kama uliokuwa karibu, mbaraka maalumu wa Bwana. Anasema katika uongofu wa wenye dhambi na uamsho wa maisha ya kiroho miongoni mwa Wakristo ulikuwa umethibitisha kuwa ujumbe ulikuwa wa mbinguni, na ingawa waaminio hawakuweza kueleza kukatishwa tamaa kwa matarajio yao, walihisi kuwa Mungu alikuwa amewaongoza katika uzoefu wao uliokuwa umepita. Na kwa hivyo katika paragrafu hii, mpendwa rafiki, tunaona ya kwamba hawa watu faraja yao pekee ambao walikuwa wanatazamia, labda nikupitisha katika historia kwa kifupi, ni ya kwamba kipindi kile cha vuguvugu hilo la matengenezo, kipindi hiko moja ya wanamatengenezo ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la William Miller, ambaye alivyotembea katika maandiko hasa katika kitabu kile cha Daniel sura ya 8 mstari ule wa 14, akawa ametengeneza unabii pale wa siku 2300 na akapiga hesabu na tafasiri ya unabii ile ambayo alitembea nayo kwa wakati ule, ambao baadaye ilionekana haikuwa tafasiri sahihi, na yeye ikampelekea katika hesabu alizozipiga kutangaza kwa wakati ule huduma ya kumsubiri Yesu, marejeo ya Yesu Kristo kwa mara ya pili. Na kwa hivyo huduma hii akaipa jina la Millerite Movement.
Huduma ya William Miller ya kutangaza marejeo ya pili ya Yesu, na kwa hivyo wakajifanyia wafuasi wengi pamoja na wengine ambao waliweza kwenda mahali mahali na kutangaza kwa machapisho mbalimbali, na kwa hivyo wakajitengenezea wafuasi wengi, kwa sababu kwa hesabu zake alipiga ya kwamba Yesu Kristo angalikuja mnamo Oktoba 22 mwaka 1844, na kwa hivyo unabii ule ukaenea katika maeneo mengi kwa kipindi kile. Na sasa katika vuguvugu ile, historia inatuambia mwaka ule 1844 Oktoba 22 Yesu Kristo hakuja. Na miongoni mwa wale wafuasi ambao historia inasema walikuwa wafuasi zaidi ya 100,000 wapatao zaidi ya 100,000 walitawanyika, wengine wakavunjika moyo baada ya kuona unabii huu ulikuwa ni waongo. Lakini katikati yao baadhi ya wale wafuasi wako ambao hawakuvunjika moyo. Bwana asifiwe sana. Wakarudi katika neno la Mungu. Kumbuka wafuasi wale kipindi kile walikuwa wakiitwa Waadventista, wana marejeo, wanaomsubiri Yesu mara ya pili, walikuwa ni Waadventista. Na kwa hivyo wale ambao wakati wengine wamekata tamaa wakarudi nyuma, wako baadhi yao wakarudi katika maandiko, wakiyachunguza vizuri, Na historia inasema wale waliorudi wakachunguza vizuri maandiko kwa unyenyekevu na kwa maombi mengi, wakati fulani na mifungo mingi, historia inaeleza Bwana akuwaacha, aliwafunulia. Bwana asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba Bwana aliendelea kuwaeleza, na historia hii inaeleza ya kwamba miongoni, anasema sikiliza hapa, anasema mapema kabisa mwaka 1842 agizo lilotolewa katika unabii huu laiandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji, lilipendekeza kwa Charles Fitch kuandaa chati ya unabii kuonesha njozi ya Danieli na Ufunuo. Uchapishaji wa chati hii ulichukuliwa kama utimizaji wa amri iliyotolewa na Habakuki. Sikiliza, hakuna hata mmoja hata hivyo aliyegundua wakati huo kuwa kuonekana kuchelewa kwa namna fulani katika utimizwaji wa njozi, muda wa kusubiri, sikia, kumewasilishwa katika unabii huo huo baada ya kukatishwa tamaa. Andiko hili lilionekana kuwa na maana. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona kwa sababu hii njozi ilikuwa sio ya William Miller, ni basi tu William Miller katika namna ya kibinadamu alishindwa kuitafasiri. Hii njozi ilitoka kwa Mungu. Njozi inayotoka kwa Mungu, mpendwa rafiki, haifi. Zaidi sana unapoendelea kusimama katika njozi hiyo, Bwana anaendelea kukufunulia zaidi na zaidi, na kwa sababu njozi ile ameanzisha yeye, inatokeza. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alichokianzisha Mungu akiwezi kikafa, labda iwe njozi ambayo imeanzishwa na mwanadamu. Anaendelea anasema, njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokuwa ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haina budi kuja, haitakawia. Mwenye haki ataishi kwa imani yake, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Njozi hii ni hakika. Alichokianzisha Mungu, mpendwa rafiki, atakitimiza. Ni kweli wakati fulani tunakisubiri. Ukisoma Biblia yako katika moja ya hekima za Solomoni, katika kitabu kile cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12, Biblia inasema kinachotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ni mti wa uzima. Ni kweli, ndio binadamu tulivyo, kile ambacho tulikitarajia kikikawia, moyo unaugua. Na ndivyo ilivyotokea. Hawa watu waliona kwamba walidhalilika hata kwa watu waliokuwa wanawatazama Baada ya kukatishwa tamaa katika kipindi kile cha vuguvugu la marejeo ya Yesu Kristo kwa hawa Waadventista, Yesu Kristo hakutokea kipindi kile, walikatishwa tamaa na wengi wakaona njozi hii pengine sio njozi ya kweli. Sikia rafiki, njozi anayoianzisha Mungu kama alivyosema Habakuki, siku zote Bwana itatokeza kama imetoka kwa Mungu, itatokeza kwa wakati wake. Kile ambacho kinatokea kwa maana ya makosa ya kibinadamu, kwa sababu njozi bado inabaki kuwa ni njozi iliyotoka kwa Mungu. Bwana hakika ni mwaminifu wa kufanya njozi aliyoianzisha yeye itokeze, sio kwa wakati wako we mwanadamu, bali ni kwa wakati wa Mungu, na ndiyo wakati sahihi wa kutokeza njozi ambayo yeye Mungu anatarajia, kwa sababu ya hiyo ambayo yeye mwenyewe ndio mwasisi. Anaendelea anasema, sehemu ya unabii wa Ezekieli pia ilikuwa chanzo cha nguvu na faraja kwa walioamini. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, ni mithali gani hii? Sikia, ni mithali gani hii mlio nayo katika nchi ya Israeli, mkisema siku hizo zinakawia na maono yote hayatimizwi? Basi uambie Bwana Mungu asema hivi, siku hizo ni karibu na utimilizo wa maono yako yote. Mimi nitanena na neno lile nitakalolinena litatimizwa. Haleluya! Neno nitakalolinena, anasema litatimizwa. Neno nitakalolinena litatimizwa, wala halitakawilishwa tena. Hao wa nyumba ya Israeli husema, maono hayo ayaonayo ni ya siku nyingi zijazo, naye anatabiri habari ya nyakati zilizo mbali sana. Bali uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, maneno yangu hayatakawilishwa tena hata moja, bali neno nitakalolinena litatimizwa. Mpendwa rafiki, neno litakalonenwa na Bwana, njozi ambayo Bwana ataisema, unabii ambao Bwana atautoa kupitia watumishi wake utatimizwa hakika. Uwe tu umetoka kwa Bwana mwenyewe, hakika atautimiza, atautimiza. Ndio Ezekieli inavyotueleza, hakika atatimiza, katika kitabu cha Ezekieli sura ile ya 12 mstari ni wa 21 hadi 25, lakini pia utasoma na ile 27 hadi 28. Sikiliza rafiki yangu mpendwa, anaendelea anasema, waliokuwa wakingoja walifurahia, wakiamini kuwa yeye ajuaye mwisho tangu mwanzo aliangalia kupitia katika zama zote. Sikia, na akiona zama nyingi kabla kukatishwa tamaa kwao, aliwapa maneno ya ujasiri na tumaini. Isingekuwa kwa njia ya sehemu hizo za maandiko zilizowahitimiza kungoja kwa uvumilivu na kushikilia kwa udhabiti neno la Mungu, imani yao ingeshindwa katika saa ile ya kujaribiwa. Rafiki yangu, neno la Mungu ni faraja katikati ya majaribu magumu, katikati ya kukatishwa tamaa. Neno pekee litakalo tufariji ni neno la Mungu. Hili ndilo faraja pekee kwa watu wake, kwa watu wa Mungu. Ndilo litakalowafanya wajipe moyo, litakalowafanya wawe na moyo mkuu wa kuamini pasipo kuona, wa kuvumilia, wa kuwa wapole hadi mwisho, wakijua hakika Bwana atatimiza alilosema. Na siku zote Bwana ni mwaminifu kutimiza alilosema kwa wakati wake. Kinacholeta shida ni pale ambapo sisi hatujui namna ya yeye kutimiza, inapingana sana na namna yetu tunaoifahamu. Na kwa hivyo tukiona namna yetu tunaoifahamu haionyeshi kwamba hili la kwenda kutimizwa, basi wengi tunaona Basi tukate tamaa. Ninakutia moyo rafiki, katika vipindi vyote kama ilivyokuwa kipindi cha vuguvugu hili, ninakutia moyo Bwana siku zote namna yake ya kutimiza, kama amesema namna yake anayo atatimiza. Usikate tamaa, usiogope, atatimiza. Atatimiza, na haita hiyo namna inatofautiana sana na namna unaijua wewe sana. Kwa hivyo wewe unachopaswa ni kujenga imani, usisite, usisite, endelea kujenga imani kwake, atatimiza, atatimiza lile alilolisema. Sasa sikiliza rafiki yangu mpendwa, katika sura hii liko jambo la msingi hapo ninahitaji tuliangalie, ambalo mwandishi ametuelekeza ni la msingi sana kwa habari ya somo letu hili unabii watimia, hasa tunapoangalia vuguvugu hili la Waadventista wana marejeo wale wana marejeo ambao huduma hii ilikuwa ikiongeza na William Miller, ambao mwaka ule 1844 Oktoba 22 walikuwa katika kipindi kile cha kukatishwa tamaa kukuu, ambapo wengi walitawanyika, lakini wachache wakarejea wakiwa katika kuliyachunguza maandiko, katika maombi, wakati fulani na kufunga, na Bwana aliwaonyesha kwamba njozi hii haikutoka kwa Miller tu, njozi hii ilitoka kwangu, na mimi sasa nitaka kuonyesha vile ambavyo ilipaswa kutimizwa. Na kwa hivyo ni kusema rafiki, njozi aliyoianzisha Mungu ni ya kuendelea kuishikilia, kwa sababu kutimizwa kwake Mungu mwenyewe ndiye anajua namna lini itatimizwa na namna itakavyotimizwa anafahamu yeye. Ni kumtegemea na kumsubiri na kumtazamia yeye aitimize. Sasa sikiliza rafiki yangu mpendwa, sikiliza, anaendelea anasema katika sura hiyo sikiliza, anasema ya kwamba ni kweli. Nikianza na hii, anasema ulimwengu ulikuwa ukifuatilia ukitarajia kuwa ikiwa wakati ungepita na Kristo asitokee, sikia, mfumo mzima wa Uadventista ungekufa. Ulimwengu ulitarajia wakati ule wa Oktoba 22 mwaka 1844, wale Waadventista wale waliokuwa wanamsubiri Yesu Kristo, ulimwengu ulitarajia ile tarehe ambayo ilipigiwa hesabu kama Yesu asingalikuja, walitarajia ungekuwa ndio mwisho wa Waadventista, ndio mwisho wa hawa wanaorejea. Wangesambaratika kwa sababu hawana tena ujumbe, hawana tena huduma, maana huduma ilikuwa mwisho wake ni pale haje Yesu aende mbinguni. Na kwa hivyo tunaambiwa historia, wengi walitawanyika wakawa wameenda milimani, wengine wakajitoa kubatizwa kwa mafunuo yale, wakiamini hakuna namna nyingine zaidi ya yeye kuja wanaomtarajia kwa kipindi kile. Na kwa hivyo walimwengu walivyoona, waliona kama hilo halitatokea ndiyo mwisho wa Adventista. Lakini sikia rafiki mpendwa, haukuwa mwisho wa wana marejeo. Badala yake wale waliorudi, ndio walikuwepo waliokatishwa tamaa, lakini wale waliorudi katika kitabu, katika Biblia na maombi na mifungo, Bwana akawafunulia hitima ya njozi hii, kuonesha kwamba njozi hii ilitoka kwangu. Kwa hiyo akaendelea kuwaeleza namna ya kuhitimika kwa njozi hii, na tunaona ya kwamba, sikiliza, anaendelea anasema hapa, lakini wakati wengi kwa kujaribiwa sana wakiikana imani yao, walikuwepo baadhi waliosimama imara. Matunda ya vuguvugu la marejeo, roho ya unyenyekevu na kujichunguza moyo, ya kuuacha ulimwengu na kufanya matengenezo ya maisha iliyoandamana na kazi ile, Vilishuhudia kuwa vuguvugu lile lilikuwa la Mungu. Haleluya! Kwa hivyo roho ya unyenyekevu, wale baadhi ambao hawakukata tamaa wakawa wanyenyekevu, wakaanza kutengeneza maisha yao. Ndiyo Bwana akajidhihirisha kwa namna ya peke yake kuonesha ya kwamba njozi hii ilitoka kwake ya vuguvugu hili lililotokea. Anasema hawakuthubutu kukanusha kuwa nguvu ya Roho Mtakatifu ilishuhudia utangazaji wa ujio wa pili, na hawakuweza kugundua kosa la ukokotoaji wa vipindi vya kiunabii. Sikiliza, wapinzani wao wenye uwezo mkubwa kabisa hawakuweza kuukosoa mfumo wao wa tafasiri ya unabii. Anaendelea anasema hawakuweza kuafiki bila ushuhuda wa Biblia kuachana na misimamo yao ambayo ilifikiwa kwa njia ya kujifunza maandiko kwa bidii. Sikia, bidii kubwa na maombi mengi, kwa akili zilizoangaziwa na Roho wa Mungu na mioyo iliyokuwa ikiwaka kwa nguvu iliyo hai. Anaendelea anasema misimamo iliyostahimili kukosolewa sana na upinzani mkali wa walimu mashuhuri wa dini. Anasema na watu wenye hekima ya kidunia, na ambayo ilistahimili kwa uimara mkubwa dhidi ya majeshi ya pamoja ya elimu na ufasaha na shutuma na dharau za watu wenye heshima zao na watu wa kawaida wa mitaani. Haikuwa rahisi hawa watu kama wanadamu. Haya yote yalipaswa kutosha kuwakatisha tamaa, lakini pamoja na kuwepo ambao walikata tamaa, lakini wako ambao
Tulipata na vile
Muziki na kufikia wanasema naomba wezi muhema na
haya hayawakukatisha tamaa, hawakukatisha tamaa. Badala yake waliruhusu roho ya kutengeneza maisha yao, roho ya unyenyekevu, roho ambayo
naendeleza darasa mahali ambapo liliishia.
ni kukaribia sema nyuma ya muziki.
ilimpelekea Mungu kujifunua kwao na kufunua njozi ya vuguvugu hili la marejeo la kumtazamia Yesu. Njozi hii ilitoka kwake. Shida ilikuwa tu ni utimizwaji wake, ndio utimizwaji wake ndio ilikuwa changamoto kwa kipindi kile, na kwa hivyo waliporudi Bwana aliendelea kujifunua. Hata sasa kupitia njozi ile anaendelea kujifunua kwetu. Sikia, anasema ni kweli kulikuwepo kukosea. Ni kweli, mwandishi anasema kulikuwepo kukosea kuhusiana na tukio lililotarajiwa, lakini hata hivyo hili halikuweza kuyumbisha imani yao katika neno la Mungu. Haleluya! Wakati Yona anasema, sikia, wakati Yona alipotangaza katika mitaa ya Ninawi kuwa ndani ya siku 40 mji ungeangamizwa, Mungu alikubali unyenyekevu wa watu wa Ninawi na akawaongezea muda wao wa rehema, akaongeza muda wa rehema. Lakini kumbuka, Mungu huyu alimtuma Yona akamwambia wasipotubu ndani ya siku hizo 40 ataangamiza. Lakini Mungu sio mwepesi wa hasira. Haleluya! Mungu ni mwingi wa rehema, akawapatia rehema, akawahurumia. Anasema pamoja na hayo, ujumbe wa Yona ulitoka kwa Mungu. Anasema na Ninawi ilijaribiwa kulingana na mapenzi ya Mungu. Waadventista waliamini kuwa kwa jinsi kama hiyo Mungu aliwaongoza kutoa onyo la hukumu. Hawa Waadventista Mungu aliwaongoza kutoa onyo la hukumu kwa kipindi kile. Ujumbe walisema, umeijaribu mioyo ya wote waliousikia na umeamsha upendo kwa ajili ya ujio wa Bwana. Anasema au umechochea chuki inayojulikana au isiyojulikana kwa wanadamu, lakini inayojulikana kwa Mungu dhidi ya ujio wake.
Umechora mstari ili kwamba wale watakaopima mioyo yao waweze kujua ni upande gani wa mstari wangekutwa. Ikiwa Bwana angekuwa amekuja wakati ule, iwapo wangesema kwa furaha, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Au ikiwa wangeita miamba na milima iwaangukie ili kuwaficha wasiuone uso wake, yeye aketie, sikia, juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo Mungu. Hivyo basi tunavyoamini, amewajaribu watu wake, ameijaribu imani yao, amewathibitisha. Haleluya! Na kuona ikiwa wataogopa katika saa ya kujaribiwa na kuiacha nafasi ambayo wangeona inafaa kuwaweka, na ikiwa wangeweza kuachia, anasema ulimwengu huu na kuliamini neno la Mungu kwa uthabiti usioyumba. Kuliamini neno la Mungu kwa uthabiti usioyumba. Anasema hisia za wale ambao bado waliamini kuwa Mungu aliwaongoza katika uzoefu wao uliopita zimeelezwa katika maneno ya William Miller. Sikia rafiki, njozi hii ya Kiadventista, ya Waadventista wana marejeo wanaotangaza ujio wa pili wa Yesu Kristo ilikuwa ni njozi kutoka kwa Mungu, na Mungu peke yake ndiye atakayetimiza njozi hii. Na nataka nikuambie bado njozi hii ni hakika na kweli. Kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo linaamini marejeo ya pili ya Yesu Kristo. Marejeo ya pili ya Yesu Kristo yanapaswa kuaminiwa na yeyote ambaye anaamini katika neno la Mungu. Yesu Kristo hakika atakuja mara ya pili. Atakuja mara ya pili. Na kwa hivyo sikia rafiki yangu mpendwa, sikiliza rafiki yangu mpendwa, anaendelea hapa, anasema Mungu hakuwaacha watu wake. Sikia, Roho wake aliendelea kuwa na wale ambao hawakuikataa mara moja nuru walioipokea na kukana hadharani vuguvugu la marejeo. Vuguvugu la marejeo. Katika waraka kwa Waebrania kuna maneno ya kutia moyo na ya onyo kwa waliojaribiwa, waliongoja wakati wa janga hili. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Utasoma katika kitabu cha, ni maneno ya kitabu cha Waebrania sura ya 10 35 39, ya kwamba hii kipengele cha mwisho nasitiza tena, anasema lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Nataka nikuambie rafiki, hili vuguvugu na kupelekea Mungu kujidhihirisha kwa namna ya peke yake ya kwamba mimi ndiyo muasisi ama ndiyo chanzo cha hiyo njozi. Hiyo njozi inatoka kwangu, sio kwa Miller. Ni namna tu ya ilishindikana, yako makosa. Mwandishi anasema ni kweli, kulikuwepo kukosea kuhusiana na tukio lililotarajiwa, lakini tukio hili muasisi wa njozi hii ni yeye, Na unajua rafiki yangu mpendwa, katika njozi yoyote ambayo Mungu ameianzisha, mimi na wewe tunaoipokea tukiamini ni njozi ambayo Bwana ameianzisha, ameifunua kwetu kupitia neno lake, usalama wetu ni kuendelea kuiamini hiyo njozi kwamba ni njozi inayotoka kwa Mungu.